Ati msichana ni mkubwa, msichana kama wa class 8 anakuja anakalia babake hapa na mamake ako tu sawa. Hmm? Venye mtoto anakalia babake, anazunguka, anazunguka, venye huyo mtoto alitoka babake aliwekelea laptop hapa. Kwa nini? Hi guys, Esther Migwi once again kwa channel yangu. Nilisema topic tunaweka zote wazi, hakuna kuficha. Nowadays rape case zimekuwa mingi sana, na sijui kama mumerealize cases mingi za rape hutoka kwa closest family members, but watu wananyamaza, hawawezi ongea. Listen, sometimes most of the rape case mi hublame wazazi 100%. Nakumbuka tukiwa wadogo kulikuwa na hiyo tendency, mzazi anaenda kazi ama anaenda place, ameenda kama chama, mnaachwa kwa neighbor. Listen, zile mambo watoto hufanyiwa kwa wenyewe ni mingi excess. So ile kitu inanipea stress ni kuona ati nowadays hata kukiwa na hiyo social media awareness, kuna wazazi hata town bado wanafanya hiyo kitu. Unaona mtu ni mkubwa tu na ako na akili mzuri, lakini akienda job anaacha mtoto kwa neighbor. Honestly, sahi kuna daycare unaweza peleka mtoto shule, mtoto anaenda hata na 3 years. So naona wazazi wako less, kwa sababu najua watoto wanakuwa wakinyanyaswa kimapenzi, lakini huu watu hawawezi sema. Kwanza kuna yenye inaniuma sana. Kwanza tuanze na hiyo. Unastukia msichana, mtoto wa msichana amelala na babake. How? Who is to be blamed? I blame the mother. Sababu wanaume si kama wanawake. Mwanaume once ameona kitu, mwili yake inaanzanga kureact. So si kama sisi, si ni mindset una set, you are going to do this. So hakuna kitu inaweza kupush kama wewe hauko willing kufanya, but men are totally different. Listen, kama wewe ni mama na uko na mtoto msichana, kuna wamama wengine wako lazy. This time lazima niingilie wamama. Imagine mwanamke mzima anakubali mtoto wake msichana aoshwe na babake. What is that? Mtoto ati tangu azaliwe wamezoeana na babake, hakunanga vitu kama hizo. Simuangalie nyinyi mama zenu wakiwalea walikuwa na restrictions gani? Sababu mtoto msichana astahili kuwa so attached na babake. Hmm? Ati mtoto tangu mtoto akifika miaka 4 ati hajawahi oshwa na mamake. What is that? Hai, wanawake nayo sasa hiyo ni too much. Listen, mtoto msichana astahili hata kuchenjiwa diaper na babake. Hata kama ni mapenzi, hakunanga mapenzi ati anachenjingi watoto diaper. Hapana. Mtoto msichana astahili kuchenjiwa diaper na nimeona wanawake wamekuwa less concerned. Hmm? Ati mtoto amezoea, hapana. Hiyo attachment, nothing like that. Listen, kuna awareness. Na no wonder unastukia mtoto ni mdogo, aliweza, hebu imagine ati mtoto ako na miaka 3. Kuna place nilienda nikaona mtoto amekuja amekalia babake hapa. Wanaume, si ati wanaume ni wabaya, mwili yao haikuumbwa hivyo. Ati msichana ni mkubwa, msichana kama wa class 8 anakuja anakalia babake hapa na mamake ako tu sawa. Hmm? Venye mtoto anakalia babake, anazunguka, anazunguka, venye huyo mtoto alitoka babake aliwekelea laptop hapa. Kwa nini? Kwa sababu mwili yake ilianza kureact. Lakini wanawake wako na trust ingine mpaka nashindwa, kwani watu wengine hawako normal. Listen. Unaona watu wote kama uko 25 years and above, kuna kakitu tu kalikuhappenia ukiwa mdogo but huwezi sema. That is the bitter truth. Ukikumbuka enzi zetu, unajua hakukuwa na hizo social media awareness. Unaona? So wazazi mlikuwa mnaachwa hata na macousins ama kwa neighbor, lakini sasa unaona kuna tule tutabia tulikuwa tuna happen, lakini wazazi hata up to now hujawahi ambia mzazi wako. Eh? Unaona? Lakini sasa huwezi blame wazazi wa kitambo juu hakukuwa na hiyo awareness. Listen, hakunanga mtu wa kutrustiwa na mtoto wako, whether akuwe ni kijana ama msichana. Lakini turudi hiyo ya mtoto kulipiwa na babake. Listen, hii naona wanawake wana contribute. Attachment iko juu sana ya babake na mtoto, hapana. Imefika place ati mtoto mpaka ako class 8 ati wanaenda swim na babake. Babake akiwa amevaa ngodha na msichana akiwa amevaa sijui swimming costume. Ha, hizi nazo hapana. Ati na wanaenda kuswim na wanapost social media. Wanawake si wamekuwa less. Hata kama mtoto ni yeye alimzaa, zingine zile nyinyi mnaleta. Hapana, that is too much. Ati mtoto ni wa msichana, wanaingia na babake wa swim. What is that?
Si wanawake wamekuwa less concerned. Mtoto wa msichana, hata nimesema hata akuwe kijana, nowadays watoto wote wako kwa danger, lakini we kama mzazi, listen, unastahili kuprotect mtoto wako hata akuwe ni babake. Kwanza ukiwa na mtoto msichana, rule number one, mtoto msichana astahili kuoga babake akiwa. Hivyo ndivyo tulilelewa, lakini sasa watu wanataka kuchange, na naona unastukia watoto wamekaa wakiharassiwa kwa kimapenzi, lakini hawawezi ongea. Ulikuwa unatoka unaambiwa, "Aya, baba yenu ameingia, eh." Unaenda kuoga, eh. Unaona venye umevaa, uingie kwa hiyo bafu, na ukitoka kwa hiyo bafu ukuwe umevaa tu venye unatoka ni kanisa unaenda. Si mambo ati unapita hapo na katowel maybe. Si unaona towel inaweza anguka, hiyo ni kukosa manners. Wanaume si kama wanawake. Eh? Hebu imagine ati mwingine tuseme unakaa bedsitter hata tu bedroom, lakini bedroom iko karibu na sitting room, alafu unaoga. Nilisema kwa my previous video, unaoga hapo, mzee wa hiyo boma amekaa hapo. Wanaume ni wale wale, na nitarudia, ataanza kuimagine ni wapi kunaoshwa, eh? Ni wapi ameanza na wapi. Unaona vitu zingine wazazi wana contribute. Mtoto msichana astahili kuwa close na babake excess, hiyo nayo ni red flag. Vitu zingine ni nyinyi mnaleta. Unastukia mtoto ako na mimba, unasikia ni ya babake. Kuna story niliona kwa TV ati mtoto alishika mimba na wakaplan kutoa na babake, venye mama alijua wakatoroka. I blame the mother. How? Na hizi vitu zilihappen ukiwa wapi? Kwani si kuna zile red flag unastahili kuona? Hii attachment zingine zinastahili zile red flag na ukuwe aware, kwa sababu kuna kale ka grace Mungu alipea wanawake. Instinct zako zinakwambianga hehe, kama instinct zako hazikuambiangi, rudi kanisa uombe. Kuna ile grace Mungu alipea wanawake, unasikianga mtu akisema, "We, hapa nilionea 18." Unaona, sasa kama we hauna hiyo, you are either a fool or you don't pray, auombangi, kwa sababu hiyo grace iko na iko. As long as you are a parent, Mungu amekupea hiyo grace. Hizi cases mingi zimekuwa sana social media. Hati unastukia mwanaume ameweka wasichana wake watatu mimba. Mwanamke alikuwa wapi? Hii kitu imeniudhi sana kwa sababu mimi nikiwa mdogo tule tu mambo nilipitia, kama si our first born, mimi ningekuwa nimerepiwa kitambo, kwa sababu sistangu I think alikuwa aware venye maboys hufanyiwa wasichana juu alikuwa mkubwa. Nakumbuka tulikuwa tunaachwa place, unaona, kijana anawaita. Nakumbuka na ninajua atawatch hii video. Tulikuwa tunaitwa na tukiwa macousin, unaona kuna yule mkubwa anataka kuwatakea advantage, "Kujeni mcheze na neti." Naona hii net, mosquito net ilikuwa mrefu ya chuma hapo juu. So ukiwa mdogo ni kitambo, si kama nowadays. Sahii watoto wamechanuka, kitambo watoto hawakuwa wanachanuka kama sahii. Unaona ni kama gauni ya bibi harusi, so mnaenda kucheza nayo. So unakaa mkurealize huyu mwanaume kuna venye alikuwa anawaguzaguza, si mjinga, angewarape juu obvious si atashikwa, lakini kuna venye anawaguzaguza. Ni vitu mingi sana zilikuwa zina happen, but nakumbuka siku moja tulitoka hivi tukiwa tusichana, tukajiuliza, unajua kulikuwa na giza na nyumba ni ya matope. Tunajiuliza, kwani huyu ametupaka makamasi huku? Huyo mwanaume ni mjanja, hawezi waguza, lakini it's like alikuwa anajimasturbate na sisi, anawaguzaguza. That is the bitter truth. Najua ana watch saa hii ni mzee, lakini sasa kila mtu amepitia. Lakini sasa najiuliza, kama kuna social media, mbona ukubali watoto wako wapitie hapo? Eh, zile vitu ulipitia. He? Mimi nasemanga mtu hatawahi nipea depression akiniambia peleka watoto ushago. Wangu kama hatuendi ushago turudi na wao ushago, no. Au maancles, listen, nikiwa mdogo I remember incident moja. Nilikuwa napita, unaona ushago kuna tule tuvichochoro kuna tubarabara tuko kwa shamba katikati. So ulikuwa unaenda kuchukua kuni. Kuna mtu ni unaona huyu ni mtu na aniko yake, lakini sasa ushughuliki, wako kwa mandizi wanakaa. Wakikuona ni kama walikuwa wanacheza, lakini wakikuona wananyamaza. So ukiwa mkubwa ndio umekaa mkurealize, kumbe huyu mtoto alikuwa analala na huyu aniko yake. Naona unastukia ukiangalia kamtu kamzee, unastukianga kuna katoto kanakaa aniko yake excess, unaweza stukia ni kake. Watu hawawezi sema, lakini ziko. So ile kitu inaniudhi nowadays ni kuona mtu ni mzazi, lakini anajua zile vitu alipitia akiwa mdogo, juu hakuna mwenye hajawahi pitia hizo shit. Wote. Eh? Kama uko na mtu anakuguide, watu walikuwa wanarapiwa. Na unajua kwanza mtoto akiwa mdogo ni wajanja. Si ati anakurape huwa obvious utableed. Wanaanzanga na kichwa. Hey, si watoto wanakuwa hizo vitu zimekuwa zikihappen. Unasikia mtu akikutolea testimony akisema alianza kuingiza kidogo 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 kidogo.
Obvious, mwaka ikisha unastukia mtoto wako ashakuwa victim, lakini wewe uko hujui. Listen, hizo vitu zimeniudhi excess, kwa sababu mwanaume anawezaje weka watoto wake mimba na bibi? Niliona mwingine akisema ati huyu ni bwanangu, lazima ningecover. Mtu amerape mtoto wako, for God's sake. Hizi kesi zimekuwa mingi sana sana, na wacha nikwambie, kama unajua uko town na unakaa single room, hizo vitu usifanye mtoto akiwa na hapo. Hapana, ngojeni watoto waende shule. This is too serious. Eh? Unasikia mtoto ni mzima, uko na mtoto wa form 1, uko single. Sisemi ni vibaya kwa sababu si watu wote wako na uwezo wa kukaa nyumba kubwa, lakini hizo vitu abstain mpaka watoto waende shule. Wacha nikwambie, watoto ni wakubwa na wako na feelings. Hey! Hebu imagine, kuna mwingine aliniambia, "Ah, Fadhi, hata hawawezi mngoja mlale." Kuna kijana mimi nakumbuka alikuwa anakuja anatuambia, "Ah, mi mzae ananishikisha nari." Ha, mpaka nashindwa wa kijana ni mkubwa, jamaa ako zone, anaenda babake amempea stress mpaka anaenda anachoma. Anakuja anasema, "Ah, usikii leo naenda kustua mzae akaze hiyo bed, manzee ananishikisha nari." Ah, sasa mpaka nashindwa, honestly, mzazi uko kwa karoom kamoja, alafu unaleta mtu kwa hiyo nyumba, mtoto wako ako hapo bado anasikia. Unasikia kijana anashika nari. Jamaa alikuwa na prayers anasema, "Wallahi naenda kuambia mzae akaze hiyo bed, anatushikisha nari tukiwa na bro." Sasa vitu kama hizo, hai, wazazi nao wamekuwa too much. Alafu kitu ingine, kama uko na mtoto, nimesema hata kama ni kijana, wote wanaharasiwa kimapenzi. Hii mambo ya kusema ati mtoto wacha aende kwa ndugu yangu, wacha aende kwa sistangu, hiyo nayo hapana. Nilikuambia mtu hata kama anaomba watu wanaanguka. Hakuna mtu wa kutrustiwa mtoto. Hii mambo kwanza ya peer pressure ati watoto wapelekwe ushago wakajue nyanya yao, na wewe hauko, wacha. Chunguza tu watoto wako, watakwambia tu kuna kakitu walipitia, na hizi ni vitu zina happen. Ati mtoto akifunga Disemba tarehe 1 ushago, kwangu zi. Kama huendi ushago na mtoto wako, mkae alafu mrudi. Shinda tu ukipeleka watoto ushago. Au watoto wakiwa wakubwa watakuwa wanatoa testimony mpaka wewe unaona ulikuwa stupid kwa sababu uliwaachilia. Hakuna mtu wa kutrustiwa na mtoto wako. Na no wonder unaona watu ni wao wana contribute cases zingine zi happen. That is the bitter truth. Ati unasema mtoto aende akae kwa fulani juu wewe uko na shughuli. For what? He, hizo shughuli wacha zikae. Kama huwezi kaa na mtoto wako, mtoto wako anastahili kulala kwenye uko. Lakini ati wiki 2 wacha aende akaone nyanyake. Huko kuna mauncles, kuna macousins. Utasikia mtoto wako aliharasiwa na hawezi kuambia kwa sababu vitu zingine ziko na aibu kusema. Once mtoto amekuwa harassed, anaogopanga kusema juu anaogopa kukua bullied. Hii mambo ya kusema ati tunaenda ushago, niwaache huko wiki 3, my dear friend, utakam kuregret kwa sababu mtoto wako ni wewe tu unaweza mlinda. Hakuna mtu wa kutrustia mtoto wako. Hii kitu imekuwa very serious. Eh? Wazazi, especially women, set conditions. Mtoto ni wako. Hii mambo ya kusema ati amefunga uko free uende refu ukajienjoy, ati mtoto ako kwa nyanyake na unajua nyanyake bado ako na shughuli. Utastukia wale watoto wote wamekuja huko wanawaharass. Watoto wanasomanga kitu na sekunde 2. Na mtoto once ameona kitu hawezi acha. Ndio unastukia mtoto amekuwa mkubwa, lakini unasikia akisema, "Ah, yani hapendi mamake, hana hiyo hata affection mingi ya mamake," na ni kwa sababu ulimwachilia, lakini hawezi confess. Hizi vitu zimekuwa too much. So nilikuwa nataka kucreate hiyo awareness. Si ati usione ati mtu apeleki watoto ushago ni venye ako na maringo. Hapana. Kama hauko available kwenda na watoto wako ushago, kaa na wao town, usiwapeleke. Na kama unajua unaenda job asubuhi na uko town ama uko ushago, kama huwezi manage daycare, better uende na mtoto wako. Watoto wamekaa wakiharasiwa. Tena umeacha mtoto kwa neighbor. Neighbor maybe ako shule ama ni kijana mdogo ama ni young couple wana watch pornography. Unadhani watazima juu mtoto wako ako hapo? Hawawezi. Eh? Hawawezi zima. Naona nasema wazazi wakuwe careful. Nimeona watu wengine wako lazy. Niliona kwanza wengine wanaenda job, watu wazima tu wako na kichwa mzuri, wako na mtoto mmoja, lakini wanaenda kazi, wanakuja jioni, mtoto ameachwa nje. Ati chakula zimewekelewa kwa dirisha.
Ati mtoto atakuja kuchukua. Mtoto ameshinda akizurura kutoka asubuhi mpaka jioni, wazazi wanakuja saa 2, wanatoa mtoto nje. Si watu hata wanastahili washikwe. Hiyo ni negligence. Hata unashindwa, kwani unaweza pata mtoto ukose hiyo affection kama mzazi? This is too much. Eh? Ukiona kama uko na character kama hiyo, we enda uone daktari, uko na shida na mental health. Mtoto unamwacha aje nje, ati na umefunga chakula zake ziko hapo kwa dirisha ya choo, ati atakuja kuchukua. Honestly, this is too much. Lazima uangalie environment ya mtoto wako, kwa sababu watoto wamepitia vitu zingine. Mtu asikupee pressure ati leta watoto wajue nyanyake. Kama uendi na wao, kaa na wao town. Ile siku utakuwa available uende na wao, kwa sababu watu wako busy. Hakuna mtu atakaa akikuangalilia mtoto. Na hii mambo ya mtoto ati midterm, wacha aende kwa nyanyake, wacha aende kwa auntie yake, quit. He, quit. Hiyo sahau, kwa sababu mtoto wako ataenda kwa mtu na mtu ako na shughuli zake. Kwenye amemwacha kuna watu wanakuja. Sijui kama una get, mtu ako na marafiki wanakuja kutembea kwake, na wewe umeacha mtoto wako wapi? Huko. Sasa mtoto hata akiharasiwa kimapenzi, utajua? Huwezi jua. Mzazi. Niliona wengine hata, kuna watu hawana courtesy na Mungu awakumbuke tu na awasamehe. Yaani mtoto amechomoka asubuhi. Huyu mzazi na kichwa yake mzuri hata hataki kujua kama mtoto amekula. Ati anasema anajuanga kwao. Honestly. Mtoto hata hajafikisha hata 10 years. Ameachiliwa? Hii, hapana. Nilisema kufail as a spouse is normal, but failing as a mother is a terrible thing. Nitakaa tu nikirudia, wazazi wengi wamefail. Protect your child. Na kitu ingine kwanza, kuna hii issue uko na teenager, especially when you are single mother, si ati naingililia mtu. As long as you are a single mother and you have a man and you have not decided kusettle na yeye, my dear friend, usimuintroduce kwa your teenager. Usimuintroduce kwa teenagers. Watoto wako na ni teenagers, hapana. Huyu mtoto akiwa mkubwa bado atakumbuka zile tabia unafanya. Lakini kama umedecide kusettle na huyo, unaweza muintroduce, uambie huyu ni stepfather yenu from today. Alafu hata kama umemuintroduce, usiwahi acha huyo mtoto na huyo mtu na si babake. Unajua babake kuna kale unasema, "Ah, ni babake," lakini kama si babake, hiyo ni 100% red flag. Hapana. Msichana wa miaka 16, 12, kwenda hapo, 12 kwenda, hapana. Ati unamwacha na stepfather, unaenda one week ushago, my dear friend. Una expect nini? Unless uweke kamera kila place. Hakuna mtu wa kutrustiwa. Nimesema kuna wale watu wazuri, lakini ni 10%. Mbona urisk? Na hujui kama yeye ako kwa 10%. Stori zingine unaangalia, unaona, wazazi ndio walicontribute. Niliona mwingine akiniambia, "Niliambia mamangu sipendi kwenda kwa huyo auntie na hakufanya kitu. Mamangu hata wa leo hajawahi jua mbona sikuwa napenda huyo auntie." Honestly, wazazi, ukisikia mtoto akikwambia hataki kwenda kwa huyo auntie, something happened you are not aware of. Ukisikia mtoto akisema sipendi huyu uncle, chunguza. Something happened to your daughter or to your boy. Vitu zimekuwa zikihappen, so I wanted to create that awareness. Hizi vitu zimekuwa too much. Watoto na baba zao, hakunanga hiyo kukua close sana na babako. Hiyo hapana, that is a red flag. Huyo si bwanako, huyo ni babako. Wasichana hata naona ati mtu, kuna connection ingine naonanga si poa. Connection ati msichana amefika place, ati mpaka shopping, pesa hamwezi pewa. Mwanamke hawezi pewa pesa, ni msichana anapewa. Hiyo nayo ana manage finances za babake kama nani? Hiyo yote nayo ni red flag. Hapana, hakuna vitu kama hiyo. Wacha niwapee story moja. Kuna time nikiwa day school, nilikuwa day school nikiwa form 1. So ika happen hivi, kuna kasichana tulikuwa tunasoma nako. Aka kasichana, tukienda kwa geti tukapata mamake ako hapo. Anasema, "Fulani ako wapi? Muiteni, muiteni." Siwezi mtaja jina juu obvious ataona hii video. "Muiteni, niko na haja na yeye." So tulidhani huyu msichana maybe hakulala kwao jana, no wonder mamake amekasirika. So venye tulimwambia fulani mamako anakuita, alikataa kwenda. Akasema, "Nyinyi endeni, nitakuja." Alikatalia ndani ya shule. Si tukasema hapana, lazima. So principal akitoka akaona ni kama kuna commotion. Tukamwambia huyu mzazi anataka fulani lakini hataki kutoka. We, principal akamuendea.
Mamake kuona huyu msichana alianza kupiga nduru, "Huyu msichana ni mtoto wangu nimejizalia na si first born, si kukuja na yeye, nimemzaa kwa hii boma, lakini huyu msichana nimempata mara kama 20 na babake, na nikiwapata wanasema nawawekelea na ninawapata kama hawana nguo." Msichana alianza tu kulia. Hmm? "Nimekwambia hivi, hiyo boma nimekuachia. Mimi nimekuachia, tunakula shida na masista zako ukipewa pesa na babako." Wa! Hehe. Mi nilistuka hata wa leo. Sijawahi hata amini hizo vitu zilikuwa zina happen, na kutoka hapo na hapo huyo msichana hakukuja shule tena, na mamake akaenda na hao watoto wengine, boma ikaisha. So hizi vitu zimekuwa zikihappen, lakini social media imekuja, no wonder nimeamua ni create awareness. Attachment ya mtoto wa msichana na babake isikuwe 50%, ikuwe 30. Ikipita 50 ni red flag, kwa sababu zina happen. No wonder unaona watoto wanawekwa mimba na baba zao na ni wazazi wa mama wamecontribute. Thank you very much for supporting my channel. Nilisema kwa channel yangu, ukiwa na kitu unaweza taka niiguzaguze, juu mimi nilisema si hypocrite, unaniandikia kwa email yangu esthermigwi60@gmail.com. Thank you very much and see you on my next video. Bye.